Baada ya kudownload application yako, hatua inayofuata huwa inakuwa ni kuanza kuupload ile project ambayo unataka kufanyia kazi. Project hapa ndio hizo forms ambazo tayari zimeshaandaliwa, sasa unataka kuanza kuzitumia kwenye data collection. Kwa hiyo ili uweze kufanya hilo, unaenda unafungua Kobo Collect yako. Ukifungua Kobo Collect utakuta imekufungulia collect data anywhere, lakini nakwambia option ya configure, nakwambia configure with code or manually enter project details. Huwa na prefer sana kutumia hii ya configure sasa kwa wale enumerators, kwa sababu wao shughuli yao kubwa sio kujua ma technical issues ya kuingiza manually project details, juu URL, sijui kuingiza password na vitu kama hivyo. Lakini kinachofanyika unaenda kwenye hii configure with QR code. Kwa hiyo utabonyeza hii option iliyoandikwa configure with QR code. Ukibonyeza hapa, lakini iweze kutumia hii, lazima aliye design hiyo form kwenye hiyo project aweze kutumia hiyo QR code. Kwa hapa kama huyu alikuwa ameshatumia, then ukienda ukaiscan. Kwa unachokifanya unabonyeza pale kwenye configure with QR code, itafunguka option ya kuscan, then unaiscan hiyo QR code. Kifungua itakuwa imeshachukua na itakwambia about permission, you will be asked to allow Kobo access to the features below, select allow if you want to use them. So unachokifanya unasema okay.